The power of unity. The power of unity. Hallelujah. The Bible says if you are not gathering, you are scattering. You must be either gathering, praise the name of the living God, what God has begun, or scattering. And that is why the Bible says in the book of Peter that you must watch those who cause divisions among you. There are people who have an element and a seed of division. There are people who come to cause division in the house of God, because the strategy of the enemy is to divide and to rule. He knows the strength of a united people. He cannot be able to withstand them. If they are united for a purpose, they are going to fulfill that purpose. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, si mambo mengi tumefanya kwa sababu ya umoja wetu. Ha? Tukisema tunaenda mji huu kuhubiri, tukisema tunaenda taifa hili kuhubiri, tukisema tutafanya project hii kwa utukufu wa Mungu, tunafanya kwa sababu ya umoja wetu. Jina Bwana lipewe sifa. And that is one of the reasons Mungu hata ukubalia kuwe na mega churches, kwa sababu kuna mambo ambayo kanisa likiwa ndogo haliwezi kufanya. Lakini kanisa Mungu akileta watu wengi, kuna makusudi wanaweza kusimamia, hata kuna vita wanaweza kupigana. Wanaweza kupigana vita katika national level. Wanaweza kupigana vita katika upeo wa juu. Na Mungu anatuleta pamoja kwa hilo kusudi ya kwamba there are battles we can be able to fight, even for our nation, even for our city, even for our generation. Lazima tuelewe hilo kusudi. Na mimi nimeelewa hilo kusudi la Mungu la kutuleta pamoja. Na singetaka kuondoka, because nikiondoka hii itakuwa Babeli. Na Mungu atakuja na ataitawanya. Na Mungu kutawanya watu ni rahisi sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu kutawanya watu ni rahisi sana. Anawaweka tu mioyo tofauti, mawazo tofauti, na kila mmoja anaanza kugeukia ule mwingine na hawawezi kukubaliana tena. Lakini Mungu anaweza pia kuvuta watu kuja pamoja watimize kusudi lake. Anaweza kutoa watu mbali na karibu kwa sababu ya kusudi lake. Mimi nimejifundisha sana, especially na kazi tunayofanya pale Heaven's Gate. Wakati Mungu alinizungumzia juu ya kujenga nyumba nne mara moja, na wakati tulijenga Elohim, kuna wakati ilisimama mwaka mzima because of lack of finances. Lakini Mungu akaniambia jenga ine mara moja. Alafu COVID imekuja. Kumbe kuna vile Mungu atajikusanyia watu pamoja na waweze kusimamisha yale maono kwa kusudi lake. Kwa hivyo mahali kuna kusudi la kiungu, Mungu anaweza kuvuta watu. Bwana apewe sifa. He can cause all things to work for good. We are not celebrating COVID, but God is able to cause all things to work for good for them that love him and they are called according to his purpose. God's purpose must be at the center of our unity. Praise the name of the living God. Hallelujah. It is God's purpose that causes God to help us to move together in unity. Praise the name of the living God. I am forever grateful to God ya kwamba kanisa hii haijawahi kupasuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu ametusaidia kutembea pamoja kwa umoja, na kuna kazi kubwa imefanyika. Na inasimama hapa kutangaza shetani hana uwezo wa kupasua hii kanisa katika jina la Yesu Kristo. I told you one time I struggled in a dream, and in this dream I was fighting with a woman and a man. Na tukasumbuana na wao kwa ndoto. Praise the name of the living God. It was so real ya kwamba hata my wife aliamuka katika usingizi akaniangalia vile ninavyo struggle na mimi niko katika ndoto. Baadaye akaniuliza what was happening. Sasa nikamuelezea kwa sababu hata ameona vile nimeng'ang'ana. Nikamwambia nimeng'ang'ana na mwanamke na mwanaume. Hawa watu kulingana na vile tuling'ang'ana nao, nilijua ya kwamba wametoka katika ufalme ule mwingine. Lakini walipoachana Tulipong'ang'ana sana, Mungu alinipatia nguvu na wakashindwa. Wakati walikuwa wanaondoka, wakasema na tulikosa mtu aliye na nguvu wa kupasua hii kanisa. Praise the name of the living God. That means the enemy amejaribu kupanda the seeds of division, lakini ameshindwa. Praise the name of the living God. Na ataendelea kushindwa kama tutasimamia kusudi ambalo lilifanya Mungu atuite. Do not give the devil a legal ground. Shetani anapatanga legal ground wakati anasema Mungu, sasa unakubalia hawa watu wakusanyike, na wanakusanyika kwa sababu ya apostle. Ni yeye wanaletea pesa. Ha? Hakuna makusudi yako wanatimiza. The enemy can raise an accusation. But when you follow God's purpose, adui atajaribu kuaccuse. Mungu anamwambia nyamaza. Praise the name of the living God. Hawa ni watu wangu, nimewaleta pamoja, wanatimiza kusudi langu. Praise the name of the living God. Haijalishi nani anapiga kelele kule nje, haijalishi nani anasema wacha tuone wataenda ubali gani. Kama tunasimamia kusudi la Mungu, praise the name of the living God, watakao kusanyika, praise the name of the living God, kinyume na sisi watatawanywa mara saba. Hakuna mtu ambaye ataweza kuwithstand neema ya Mungu ambayo Mungu ataachilia juu yetu. But we must also be very careful. We must also be very careful. Kama ni pesa inakuja, kama ni fame inakuja, lazima uihepe. Jina la Bwana ipewe sifa. That is why unaona hapa tunaondoa mambo mengi ya kukaribishwa. Tunakaribisha baba yetu ya kiroho, the man of the hour, the greater than the greatest. Mungu anaangalia hiyo maneno anasema, oh, pray, you are taking the show. You are stealing the show. Mnaanza kuona na Mungu bure. Praise the name of the living God. Tunafanya mambo mengi ili to remain focused kwa kusudi ambalo Mungu ametuitia. Praise the name of the living God. Na tukiendelea kufuata kusudi ambalo Mungu ametuitia, tutabaki hapa hapa. Hata wale mmekuwa na kataki kidogo ya kutoroka, si unaonanga unajaribingi kwenda unarudi tu. Ama hamjui, najua ya kwamba huwa mnajaribu kwenda mnarudishwa. Mimi najua, lakini na mimi niko na siri, hauniwezi kukaa hapo kwa kusudi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nikikaa hapo kwa kusudi la Bwana, utakuwa unajaribu kwenda mpaka unasikia ni kama kamba imekufunga. Pepo za kutoa watu zikija zinashindwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Unakutana na wahubiri kule nje mpaka wanakuambia tutakuwa tunakupatia peremende kila Jumapili. Yaani unapromisiwa vitu. Kuja sasa unakaanga huko tu chini kwa apostle. Kuja tukupatie position. Ama hamjui, mimi najua umeitiwa position mara mingi. Unaambiwa wacha kukaa hapo, utakuwa assistant pastor, utakuwa hii. Na wewe ukienda uache kusudi la Mungu. We are not here for the sake of being here. We are here for a divine purpose. Praise the name of the living God. Hallelujah. And we are not the same. Praise the name of the living God. But there is unity in diversity. Tuko tofauti, lakini katika utofauti wetu kuna vile Mungu anatusaidia tutimize kusudi lake. Ninaomba Bwana azidi kutuunganisha na akafungue wengine wengi wakaweze kuja, na fungua wengi kutoka mataifa ya mbali wakaunganishwe na neema hii, tukatimize kusudi la Mungu. Wapendwa, kuna kusudi la Mungu lililo mbele yetu. There are stubborn limitations ambazo Mungu anataka tuvunje. Anataka tutimize kusudi lake ambalo halijawahi kutimizwa katika kizazi kingine. Sio ili tujulikane tuwe famous, sio kwa sababu tuonekane, lakini akajiletea utukufu na ikajulikane ya kwamba yeye ni Mungu na hakuna jambo ambalo linalomshinda. Praise the name of the living God. We receive the grace of unity, and every force of darkness fighting our unity, we declare it is defeated in the mighty name of Jesus. Maroho ambayo hutawanya watu tunasema hayana nafasi. Maroho ambayo huincite watu, Praise the name of the living God. Tunasema haina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Find your place. Lazima ujue ya kwamba uko hapa kwa sababu mahali hapa kuna kusudi la kiungu ambalo Mungu anataka tukaweze kulitimiza. Na Mungu alijua ya kwamba tukiwa wachache hatutafanya kile anataka, lakini tukiwa wengi, praise the name of the living God, kuna jambo ambalo tutafanya kwa ajili ya kizazi chetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya makusudi ya Bwana yakaweze kutimia. Kuna kazi kubwa kwa pamoja tutakayoweza kufanya kwa pamoja. Praise the name of the living God. I thank God for the investments that we have been able to make in the work of the ministry. Praise the name of the living God. I'm humbled that we have all the equipment we need for missionary work. Currently, we have a sound that can be able to preach in any stadium in this nation. Praise the name of the living God. One of the best, best of the best. Praise the name of the living God. Tuko na hema, tuko na matrela. Hizi vitu zote hazingefanywa na kanisa la watu 50. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Angalia utukufu wa Bwana, Heaven's Gate Prayer Mountain. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tungekuwa wachache, kazi kama ile haingeweza kufanyika. Praise the name of the living God. And now we are just about to build a city for our God in our generation, in the mighty name of Jesus, a place of signs and wonders, in the mighty name of Jesus, a place of inspiration, where people in our generation can say, surely there is a God in the mighty name of Jesus, and he reigns in the kingdoms of men. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu ako na kusudi na ataleta watu wengi, ataleta mpaka wazungu utawaona hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Watu kutoka mataifa mbalimbali. Kuna watu wananitazama kwa TV. Mungu atawatoa kwa hizo county, itabidi muhamie Nakuru. Praise the name of the living God. Katika mji wa Bwana. Wengine muko diaspora, itabidi Mungu awabariki haraka ndio muweze kuja ili tutimize kusudi la Bwana pamoja. Tusherehekee matendo ya ukuu wa Bwana. Tumpigie Bwana makofi ya shangwe kwa sababu ya kusudi lake. We give you glory, Lord. We are here for a divine purpose. In the mighty name of Jesus, we give you glory and honor. I love the way we have been able to support prayer from the time of God Bless Kenya. Praise the name of the living God. As a ministry, we have been able to mobilize resources that when there is a prayer meeting for the nation, we can be able to put our resources there and support the work of God. We are here for a purpose. Praise the name of the living God. Tuko hapa kwa ajili ya kusudi. Tutapigana na majitu yote yanayozuilia Kenya ingie kwa hatima yake. Tutaharibu mipaka yote ambayo imeshikilia Kenya na kanisa la Kenya katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Hata mimi kusimama kwangu hapa ninajua ni kwa sababu ya maombi ya watu wengi. Kama ningekuwa naombewa na watu wawili ningekuwa nimemalizwa. Lakini kwa sababu nimezungukwa na layers na layers za maombi, kila wakati nikisimama nasikia mbingu inashuka. Praise the name of the living God. Nasikia kuna neema ya kuendelea. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama kuna mambo mengi katika huduma, nasikia mizigo hii yote imekuwa miepesi. Nasikia kuna urahisi wa kuendelea kusukuma maono, ni kwa sababu ya maombi yenu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Sadaka tukitoa hapa, hata kama ni ibada moja, tunakuta ya kwamba inaweza kuendelea kusukuma yale maono yakazidi kusonga mbele kwa utukufu wa jina la Bwana. Na wewe unaendelea kubarikiwa, na wewe unaendelea kuinuliwa kwa sababu umeunganishwa na kusudi la Mungu. Shetani ana uwezo wa kupiga biashara yako, hata akiipiga itainuka zaidi katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. You are not going to be under the attack of the enemy because you are connected to the purpose of God in the mighty name of Jesus. And so there is a covering and a protection over your life that the enemy cannot be able to Penetrate in the mighty name of Jesus. Receive that covering wherever you are. Receive that protection wherever you are. In the mighty name of Jesus. We decree and declare we are going to be united. Praise the name of the living God. And we are going to be one. As I finish, I want to encourage you and to beseech you by the mercies of God. One more time, let us join together. I give God all the honor. I give him all the praise. Nisaidie kumshukuru Mungu, kumwambia Bwana ni asante kwa yale unayotaka kufanya, kwa yale umekusudia kufanya. Mwambie asante, umetuleta pamoja kwa kusudi lako. We are not the same, but we are united in the mighty name of Jesus. Kela Baganda, just worship the Lord. Reka Baganda Ramashanda, Reka Baganda Ramashanda, Reka Baganda Ramashanda. God does not expect us to be the same. Reka Maganda Ramashanda, but unity. Remaganda Ramashanda, Reka Maganda is driven by purpose. Reka Maganda Bashanda, because unity is not sameness. Reka Maganda Mashanda Baganda, Reka Baganda Bashanda Baganda, Reka Maganda Bashanda. Can we worship the Lord for his goodness, for his mercies? Can we worship the Lord because he has brought us together? Wengine hata haujui vile ulikuja, wengine hata ungekuwa umetolewa hapa, lakini ukasikia Mungu anataka uwe hapa. Wengine umehamia Nakuru, Reka Maganda, haujui vile umekuja Nakuru, lakini ninakukaribisha. Mungu amekuleta hapa kwa kusudi. Reka Maganda Bashanda, Reka Maganda Bashanda, Reka Maganda Ramashanda, Reka Maganda Bashanda. Mwambie Bwana, niko hapa kwa kusudi lako, niko hapa kwa kusudi lako. I am not here to pray church. Reka Maganda Ramashanda, Reka Maganda. Wengine Mungu alikuleta hapa mahali ulikuwa mchungaji, ulikuwa hata kiongozi. Unashangaa nimekuja hapa namna gani? Umekuja hapa kuna kusudi kubwa, sio kwa sababu ya Apostle Kimani, hapana. Sio kwa sababu mimi ni mzuri sana, hapana. Ni kwa sababu kunalo kusudi. Wapendwa, kunalo kusudi. Wapendwa, kunalo kusudi la Mungu katikati yetu, kunalo kusudi kwa sababu ya kizazi chetu, kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya taifa letu. Kila baganda bashanda, rika baganda bashanda, rika maganda bashanda, rika baganda bashanda. We are not here because this church is perfect. There is no perfect church. Rika maganda bashanda. We are here for a purpose. We are here. Oh, nasikia sauti ikiniambia tuko hapa kwa kusudi. Nimewaleta watu hawa kwa kusudi. Rika maganda bashanda, rika baganda bashanda. Baba, nisaidie kuwa mwaminifu, mwaminifu kwa kusudi lako. Baba, nisaidie kuwa mwaminifu kusimamia kusudi lako. Rika maganda, sio kujisimamia mimi mwenyewe, sio kwa sababu ya sifa yangu ya kwamba nijulikane, hapana. Sio Babeli tunajenga. Rika maganda, sio majina tunajitafutia, hapana, hapana. Tungeitwa kila aina ya majina, lakini tumekataa majina. Rika maganda bashanda, Rika maganda bashanda baganda, Rika baganda bashanda baganda, Rika maganda bashanda, Rika baganda mashanda. Si tukubaliane na Mungu, tumwambie Mungu tuko hapa kwa kusudi lako. Vijana tukubaliane na Mungu, wazee, wa mama, watoto tukubaliane na Mungu, Tumwambie Mungu, we surrender to your purpose. We surrender. We surrender. We surrender to your purpose. We surrender. Oh yeah. Hatujui kabisa Mungu anataka kufanya nini. Hatuelewi kila kitu wapendwa. Hatuelewi kila kitu wapendwa. Lakini tukitii, lakini tukiamini, lakini tukimtegemea, ataendelea kufungua milango, ataendelea kuachilia neema. Hatujui kila kitu. Reka maganda bashanda, reka baganda bashanda, reka maganda bashanda baganda, reka baganda bashanda, reka maganda. Surrender your gift, all that you are, all that you have, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Surrender to him, surrender to him. Mwambie Bwana, sijui kwa nini ulinileta hapa, lakini ninajua siku ya leo ni kwa sababu ya kusudi lako, ni kwa sababu ya kusudi lako. Reka maganda mashanda. Utaangalia watu wengine, utaona wako tofauti na wewe, na utajiuliza, mbona niko hapa na kuna watu tofauti na mimi? We are not the same. We are not the same. Reka maganda mashanda, reka maganda mashanda, reka maganda, reka maganda mashanda, reka maganda ramashanda. But our diversity is to help us to accomplish the purpose of God. Our diversity is to help us to accomplish the purpose of God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hey, Shakabaganda Mazia. Reka Maganda. We position ourselves. We position ourselves. We position ourselves. In the mighty name of Jesus. We overcome the enemy. We overcome every demonic strategy. Even what the enemy is planning, what he has been planning, we will not succeed. In the mighty name of Jesus, we position ourselves to fulfill God's purpose. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are going to overcome every barrier, every limitation, every resistance, every opposition. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila baganda baboshe, reka baganda baboshanda baganda, kila baganda baboshe, reka baganda baboshe, reka baganda baboshanda, reka baganda ribazeria. Have your way, Holy Spirit. Have your way, Lord. Come glorify your name. Come glorify your name. Come glorify your name. Wapendwa, hatuko hapa tu kanisa kawaida. Tuko hapa kwa sababu Mungu ako na kusudi. Ningependa tusimame kama unaweza, na ningependa tukubaliane na Mungu siku ya leo ya kwamba tutasimamia kusudi lake. Nazidi kuomba maombi yenu. Natamani kusimamia makusudi ya Bwana. Jesus said, my meat is to do the will of him who sent me. May God help me to find fulfillment in doing his will. Najua kuna mambo mengi watu hutafuta ya kuwatosheleza. Wengine wanatafuta mali, wengine wanatafuta cheo na mambo mengine mengi ya kuwatosheleza. Lakini Baba, nitatafuta kufanya mapenzi yako, na mapenzi yako yatanitosheleza. Nitatosheka kufanya mapenzi yako katika maisha haya. Nitatosheka kufanya mapenzi yako. Nitatosheka kufanya mapenzi yako Bwana. Elai Shandai Rabi. Najua uliniita kwa kusudi. Najua hii siyo dini tumekuja kutengeneza hapa. Umetuleta pamoja kwa kusudi lako Bwana.
Elabashanda baganda ribabose. Umetuleta hapa kwa kusudi lako Bwana. Na siku ya leo Bwana, ninakushukuru kwa wale wote umewaleta chini ya neema hii Bwana, ya kwamba utatusaidia Jehova. Wengine wako mbali, wengine wako karibu, wengine wanaweza kosa kuja katika ibada zetu, lakini umewafanya sehemu ya makusudi yako katika nyumba hii, katika madhabahu haya Bwana. Wengine hata ni wachungaji wako na makanisa yao, lakini Bwana kuna vile umewaunganisha na makusudi yako katika madhabahu haya Bwana. Ninakuheshimu Bwana, ninakutukuza Bwana. Elai Shandai Rabi, Elai Shandai Rabi. I surrender to your purpose, O God. Elai Shandai. Help me to pay the cost, O God. Help me to surrender, O God. Elai Shandai Rabbi. Oh, Jesus. Oh, my God. Oh, my Master. Kubalia kusudi lako. Kubalia kusudi lako. Kubalia kusudi lako Bwana. Twajitoa kutimiza kusudi lako Bwana. Twajiachilia kutimiza kusudi lako Bwana. Tupatie neema tunayohitaji Bwana. Tupatie kibali tunachohitaji Bwana. Oh my God, tupatie nguvu tunazohitaji. Tupatie hekima na ufunuo ambao tunahitaji, na ili tukatimize kusudi lako. Kila shandai, twakataa kujenga Babeli. Hatuko hapa ili tuwe na sifa Bwana. Najua watu wengi wametutaja, wengi wametuona. But Lord, we say not unto us, not unto us, not unto us, not unto us, O God, but unto you be all the glory, unto you be all the honor, unto you be all the praise. Oh, Jesus said, I have brought you glory. Jesus said, I have brought you the glory. John 17 and verse 4, by doing the work that you entrusted to me. Rekabaganda Bashanda, I brought glory to you here on earth by completing the work you gave me to do. My Father and my God, help us that we are going to bring you glory by completing the work that you brought us here on earth to do. Rekabaganda Bashanda. Before we come back home, before we come back home, help us to complete the work. Eli Shandai. Oh my God, before you take me back home, help me to complete the work, oh God. Help me to complete the work, oh God, that you give me here on earth, my Father. Helabaganda baboshe. Elai Shandai Rabbi. Elai Shandai Rabbi. Help us, O God.
Help us to complete the work. Help us to understand the purpose. Help us to understand the assignment. Help us to understand the mandate of God. In the mighty name of Jesus. Kuna wale wamekuja na ni wageni hawajaelewa. Wasaidie kuelewa kazi ile ambayo umetuitia. Kabla hatujarudi nyumbani, you have preserved us during the COVID season. Umetulinda wakati tumekuwa na janga la corona. Ni kwa sababu kuna kazi, kuna kusudi. Tusaidie Bwana. Tusaidie Mungu wangu, tia mikono yetu nguvu. Hata wale wanyonge, hata wale wadhaifu, watie nguvu siku ya leo. Watie nguvu siku ya leo Bwana. Watie nguvu siku ya leo. Wale wako hapa tu kwa niaba yao, wasaidie Bwana kuelewa tuko hapa kwa kusudi lako. Wale wako hapa tu kupokea baraka, wacha wajue hatuko tu hapa kupokea baraka. Tuko hapa kwa sababu ya kusudi lako Bwana. Ni kusudi lako litafanya tubarikiwe. Ni kusudi lako litafanya tuinuliwe. Ni kusudi lako litafanya tupanuliwe mipaka. Ni kusudi lako litafanya utuzidishie neema. Tusaidie Bwana. Tusaidie Mungu wangu.